Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Lote hili ni mwamba. Kwa hiyo maji yakija haya.
Leo hii tarehe 7 mwezi wa 11 2024, Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Kudumu ya Baraza la Wawakilishi tumekuwa tunaendelea na ziara zetu za kutembelea taasisi zetu. Kwa bahati leo tuko Wizara ya Miundombinu, Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, na tumebahatika kupokea taarifa ya wizara ya utekelezaji kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2024, lakini pia taarifa ya kazi, lakini pia tumeweza kupokea taarifa ya mradi unaoendelea wa kimkakati wa ujenzi wa bandari ya Shumba. Baada ya ziara hiyo, lakini pia tumepata kutembelea barabara zetu ambazo zinaendelea kujengwa na makampuni yetu tofauti, na hapa sasa hivi tumemalizia kwa ukaguzi katika eneo la bandari ya Shumba. Ujenzi umekuwa unaendelea na sisi wenyewe tumekuwa mashahidi wa kuona mradi jinsi gani ambavyo unaendelea ili kuakisi yale mitazamo ya Mheshimiwa Rais wetu katika utekelezaji wa miradi hii kama inavyopangwa. Kwanza mradi unaendelea vizuri.
Ya pili ya ujenzi wa eneo la bandari ambao umeanza na kuanza uchimbaji wa trenching kwa ajili ya fence ya ukuta ambao takriban mita 960, kilomita 1 kasoro kidogo tu, takriban mita 40. Lakini wakati huo huo pia tulikuwa tuna mashauriano kwa ajili ya kuangalia eneo la barabara lililotengwa pamoja bandarini lizingatie pia kuacha eneo la ziada kwa ajili ya mahitaji ya bandari. Tunategemea bandari yetu hii itakapoanza huduma, kadri ya siku zinavyokwenda itazidi kuongezeka mahitaji na pia kwa ajili ya kuzingatia ukuaji wa biashara, abiria watakaosafiri na soko linavyofunguka, tukizingatia kuna wenzetu wa Zafiko na uchumi wa buluu hapo huku kwa ajili ya diko, kwa hiyo biashara zitaongezeka. Kwa kuzingatia hayo na kuangalia changamoto za nyuma tulizopata, bandari zetu kuzidiwa ama kuvamiwa maeneo yaliyo karibu na bandari, baadaye huleta athari ya msongamano ama kuzifinya bandari na kushindwa kuendana na ukuaji wa soko. Tuko na mashauriano na wenzetu kwa ajili ya kuangalia kuongeza eneo la ziada ambalo litakuwa reservation area ya eneo la bandari. Pale bandari yetu tutapofika asilimia fulani ya ukuaji, tutaweza sasa kutanua accordingly. Sababu kadri ya maboresho tutakayofanya upande wa baharini, ina maana utapoweka miundombinu upande huu, uwe na eneo la ziada upande wa ardhi pia kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali. Tukiongeza gati ya abiria ama tukiongeza upana wa ukuta, ina maana aina meli zitakazokuja zitakuwa kubwa, idadi ya mizigo itakuwa kubwa, abiria itakayohudumia itakuwa kubwa, na lazima tuzingatie tena maeneo. Kutahitajika maegesho, kutahitajika maegesho ya zana nzito, kutahitajika maegesho kwa ajili ya maghala na maeneo ya kadhalika ya kutumiwa na wananchi pamoja na vyombo vitoingia kwa ajili ya kuacha abiria. Mheshimiwa, naomba tuwakaribishe sana katika eneo letu. Kwa hiyo kwa hapa kwa karibu na uweza kuona ule
Chini kabisa kule amepanga mawe madhubuti makubwa, alafu haya matofali ndio yakapangwa juu yake. Tofali moja lina tani 16. Kwa hiyo ni mazito sana, na ndio maana ananyanyua na kreni ya aina hii. Ule upande wa mwisho kabisa kwenye design yetu itakiwa angalau tuwe na kina cha mita 3 ukiwa hamna maji kabisa kabisa, maji yakiwa yametoka kabisa. Lakini sasa hivi tunapata nafikiri kina cha mita 4. Kwa hiyo tuna kina kirefu sana pale mwisho, ambayo sasa meli ambazo ni kubwa zaidi hata ile ambayo tuli design inaweza sasa kufunga pale. Sasa hivi matofali ambayo yalikuwa yanatakiwa yatumike
Ambayo inaweza ikaingia kwa sasa hivi ikikamilika.
ni 2000 DWT, tunasema dead weight tons.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.